Majina naitwa John Philip Ndungile, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Majengo. Ndugu mgeni rasmi, kata yetu ya Majengo ina matawi mawili, Majengo Kusini na Majengo Kaskazini. Na kata yetu hii ya Majengo ina jumla ya wanachama 907 wa Chama cha Mapinduzi ambao wako hai. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana Majengo, lakini sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunao wajibu wa kukisemea chama na kuisemea serikali kwa ujumla kwa yale wanaoyafanya viongozi wetu. Viongozi wetu wa serikali, tunao viongozi wa serikali za mtaa pamoja diwani na mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitu vingi sana wanavyovifanya kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu ambao wapo katika nchi yao ili waweze kuifurahia nchi yao. Ndugu mgeni rasmi, chama kimepambana kwa namna mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Lakini kuna changamoto ambazo ni nzito ambazo sisi kwetu ni ngumu sana kuzibeba. Nadhani sasa mgeni rasmi, ujio wako leo hapa utatusaidia na kubeba matatizo yetu ili kuyapeleka kwenye ofisi yako na kuwafikisha mahala panapohusika. Changamoto yetu ya kwanza ni shule ya msingi Majengo. Shule yetu ya msingi Majengo inahitaji ukarabati mkubwa sana. Kwa ujumla imechakaa, si mazingira rafiki kwa watoto kwa ajili ya kupatia elimu. Na kwa vile shule yetu hii ni kongwe katika jiji la Mbeya, tunaiweka mikononi mwako sasa mgeni rasmi, ili ukatusaidie, ukatusemee wana Majengo tuweze kunufaika na shule yetu ya msingi Majengo. Shule hii kwa ujumla inahitaji ukarabati mkubwa pamoja na miundombinu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kwa heshima na taadhima, hiki ndio kilio kikubwa sana cha wana Majengo kwa ajili ya shule yetu ya msingi Majengo. Changamoto ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kata yetu ya Majengo ni kata kongwe. Tulibahatika kufungua taa za barabarani za barabara la Rejiko karibu na shule ya sekondari Rejiko. Lakini hizi taa zimekuwa changamoto, haziwaki. Kuna akina mama wanaofanya biashara zao jioni, inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa ajili ya kunufaika na ule ujasiriamali wao. Nina imani kwa siku ya leo hii changamoto ya taa za barabarani kutowaka itakuwa ni uti wa mgongo kwenye kata yetu ya Majengo. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge alivyokuja kuomba kura 2020 alitoa ahadi kedekede kwenye kata yetu ya Majengo. Ahadi mojawapo ni kujengewa soko la Majengo kwa ajili jengo la kisasa ili watu waweze kufanya biashara zao. Na hili soko likijengwa litasaidia sana wajasiriamali na kuinua kata ya Majengo kuingia kwenye miongoni ya kata ambazo zinakuja kwa kasi katika maendeleo ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukabidhi mikononi mwako. Wana Majengo wanasikiliza, wana Majengo wanahitaji uti wa mgongo kwa ajili ya soko hili. Lakini pia kuna changamoto zingine. Siku ya Mheshimiwa mbunge alivyokuja kata yetu ya Majengo, kuna wananchi waliomba mbele yake alipokuwa anaomba kura. Tuna changamoto ya barabara za watembea kwa miguu. Hizi barabara zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Imefikia sehemu hata mama zetu wanaumia miguu, wengine hadi kuvunjika. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa vile tupo kwa ajili ya kusimamia miradi ya serikali na kuangalia pale serikali wapi haijafanya, tunasema kwa niaba ya wananchi wa Majengo kwa hizi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kuna akina mama kata yetu ya Majengo wanaishi kwenye mazingira magumu, hususan wajane. Hawa wajane tunaiomba ofisi yako iangalie namna ya kuwainua kiuchumi na kuushika mkono ili na wao wanufaike na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyopo madarakani.
Asante baba.
Mbeya mjini oye! Mbeya mjini safi! Majengo oye! CCM oye!
Samia oye! Jemedari safi! Viongozi wa Chama cha Mapinduzi oye! Asanteni sana ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo, katibu na viongozi wote ambao mliopo meza kuu. Nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust. Ninaamini tumefika kwenye tukio hili la kuweza kuwaona wazee, ambalo tukio hili liliweza kuandaliwa na viongozi wa chama kata ya Majengo, lakini baada ya kufika taarifa kwenye taasisi ya Tulia Trust tukasema ni vyema na sisi tuje tuungane nao, na ndiyo maana siku ya leo natuona tuko hapa kutoka taasisi ya Tulia Trust. Lakini niseme machache kwenye kile ambacho nilichokisikia kutoka kwa katibu wa kata ya Majengo. Zipo changamoto ambazo katibu wa kata ya Majengo ameziwasilisha. Ninaamini zimefika katika mikono salama na ninaamini zitafika moja kwa moja kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na ninachokiamini kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, hakuna jambo ambalo aliloweza kuliahidi na asilitekeleze. Kwanza nianze kwenye changamoto ya shule ya msingi Majengo. Ninaamini mwaka jana tulikuwa tukizitembelea shule za sekondari kwa kuweza kuzifikia, kuangalia changamoto zilizokuwepo na kuweza kuzitatua. Kwa kiwango kikubwa tumeweza kulifanikisha hilo. Lakini kwa hiki kipindi ninaamini mwezi huu unaokuja mapema sana tutakuwa tuna ziara kwenye shule za msingi zote za ndani ya Mbeya jiji kwa ajili ya kwenda kuziibua changamoto ambazo zinapatikana shuleni pale. Kwa hiyo shule ya Majengo mimi ninasema itapata kipaumbele. Nitaifanya kuwa shule ya kwanza kuweza kuifikia kwa kupitia taasisi ya Tulia Trust. Kwa hiyo Majengo itakuwa ni shule ya kwanza kufikiwa, kuangaliwa ni kipi kina changamoto na kipi kianze kufanyika. Na ninaamini kupitia taasisi ya Tulia Trust tutafanya. Wacha niisemee juu ya miundombinu ambapo ninaamini kuna changamoto ya taa za barabarani. Hili ni jambo ambalo linawezekana kufanyika na ninaamini wapo ambao ni wahusika na hivi. Kwa hiyo sisi tulibeba na tutalifikisha kwa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kumkumbusha. Bwana Mheshimiwa mbunge, kule Majengo zipo changamoto ya taa. Zile taa ambazo zilizokuwa zimewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanyonge wanaopatikana kwenye maeneo hayo, basi sasa hivi haziwaki. Tunaomba lifanyie jambo, lifanyie namna ili taa hizo ziwake, kwa sababu ninaamini wanaopata tabu ni wazazi wake, wanaopata tabu ni watoto wake, wanaopata tabu ni kaka zake na dada zake wanaotumia maeneo hayo. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini atalifanyia kazi. Wacha niseme changamoto ambayo nyingine iliyosemwa juu ya barabara za watembea kwa miguu. Ndugu zangu, na mimi Majengo nimeishi Majengo kwa kipindi kirefu, barabara nimeziona, na bahati nzuri taarifa hizi zipo. Ni swala la kwenda kukumbusha ili ziweze kuguswa zaidi na ziweze kufanyiwa kazi kwa uharaka. Kwa hiyo ninaamini tutakwenda kukumbusha kwa Mheshimiwa mbunge ili barabara hizi nazo ziweze kufikiwa. Lakini nitasema pia changamoto ya wanawake wajane wanaoishi katika mazingira magumu. Ninaamini taasisi ya Tulia Trust tuliweza kuiona. Hivi juzi tu tulikuwa tuna tukio la uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo wanawake zaidi ya 1000 waliweza kuwezeshwa siku hiyo, ambapo takriban shilingi milioni 100 ziliweza kutoka pale kwa kuwawezesha wanawake wajasiriamali wadogo wadogo wanaopatikana ndani ya Mbeya. Kwa hiyo ninaamini hili sisi tumelipokea na tutalipeleka, lakini pia kwa kuwa pia sisi ni watendaji wa taasisi ya Tulia Trust, tutaliangalizia namna ya kuweza kulifanya. Kwa hiyo wana Majengo, wana Mbeya, ninaamini kabisa changamoto ambazo zinazoweza kuwafikia basi zikifika kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, basi ninaamini kabisa zitatatuliwa kwa kadri ambavyo Mungu atamjalia yeye kuweza kufanikisha. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikalisema kwa viongozi wakati wa Majengo ni lazima kuwa wabunifu. Cha kwanza, ambapo ubunifu huu mliofanya Basi unatupata sisi pia kutambua changamoto nyingine nyingi ambazo tunazibeba kwa ajili ya kuweza kuzipeleka kwa ajili ya kwenda kuziwasilisha. Kwanza ninawashukuru sana kwa ubunifu huu. Lakini niendelee pia kuwaomba, pamoja na kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya yupo, lakini pia naamini Mheshimiwa diwani yupo. Na ninaamini kwa muunganiko mzuri wa Mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo na mbunge wa jimbo la Mbeya na mbunge wa jimbo la Mbeya kwenda kwa Mheshimiwa Rais, hakuna jambo ambalo linaweza likatokea Majengo likakosa ufafanuzi au utatuzi. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa diwani, tuendelee kumuunga mkono mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio anayetuongoza sisi wa Tanzania wote katika dira ambayo kila mtu anaiona. Kwa hiyo niendelee kusema kwenu ninyi nyote, tuendelee kuwaombea viongozi wetu ili sasa waweze kufanya kazi kwa utulivu na amani, lakini pia tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kuisimamia amani hii tulionayo Tanzania, basi iendelee kudumu zaidi na zaidi. Nisiwe mwenye kuzungumza mambo mengi, kwa sababu ninachokiamini, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kazi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatambua thamani ya mwananchi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaelewa nchi hii imetoka wapi. Kwa hiyo tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendelee kukipa nguvu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hichi ndicho ambacho kimeshikilia dola ambayo inaendesha hii nchi. Kwa hiyo tukiwapa nguvu viongozi hawa, tunaamini kabisa mambo mengi yataweza kwenda vizuri. Lakini endapo kama tutawavunja moyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, basi kwa asilimia kubwa tutakuwa tunaikwamisha serikali, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaite ninyi wananchi, msisite kupeleka changamoto zenu kwa viongozi wa chama na viongozi wa serikali, kwa sababu ninaamini ukimfikishia changamoto yako kiongozi wa chama, anajua ni wapi anaanzia kwenda kuishughulikia. Kwa hiyo ninaamini yeye anayo mamlaka ya kumwelekeza mheshimiwa diwani nini anapaswa kukifanya, kwa sababu yeye ndo anaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Majengo. Kwa hiyo tuwaunge mkono viongozi, lakini pia sisi wote wana Majengo tuendelee kuishi kwa upendo, umoja na mshikamano, kwa sababu kwenye upendo, kwenye mshikamano ndipo kuna maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kupendana, basi tuheshimiane na tuthaminiane ili tuweze kufika mbali zaidi. Mwisho, Mheshimiwa mbunge anawapenda sana sana wana Majengo. Mheshimiwa mbunge anawapenda sana sana wana Mbeya. Yeye yuko sambamba na ninyi. Dr. Tulia we! Dr. Tulia safi! Mama Samia we! CCM we! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Na siku ya leo sisi taasisi ya Tulia Trust tumeweza kuja na vichache, ambapo ni mchele, ambapo tutawapatia wote ambao waliokuwa wameandaliwa hapa, ambao ni watu 100 kama sijakosea. Kwa hiyo tutawapatia mchele, kila mmoja atapata mfuko kimoja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wana Mbeya. Karibuni sana. Kwenda kuzitoa kwa upande wa taasisi ya Tulia Trust, tunatoa mchele kwa kila mmoja kilogramu 5, ambapo kwa watu 100 tutakuwa tumetoa kilogramu 500.
Naitwa Maulidi Hamisi Isa Jamadari. Mimi ni diwani wa kata ya Majengo na nashukuru sana kwa kufika hapa kwa wawakilishi wa Mheshimiwa mbunge, na pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mbunge wetu wa Mbeya mjini, pia ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kuwaona wazee wetu wa kata ya Majengo. Tumefarijika sana, tumefurahi sana na wazee wamefurahi sana. Mwenyezi Mungu ambariki, amuongezee pale alipotoa. Mimi kama kwa niaba ya wana Majengo natoa shukrani zangu za dhati kwa mbunge wetu wa Mbeya mjini. Pia napenda kuunga jitihada zake mkono, na mimi pia sikumwacha nyuma kiongozi wangu alipotoa, na mimi nikasema hapana, siwezi kuwaacha wazee wangu wa Majengo, kile ambacho nilijaliwa na mimi nikaongezea kidogo, na mimi nimejaliwa nikatoa Sabuni kwa ajili ya wazee wangu wa Majengo, sabuni ya unga kwa ajili ya kuweza kujifanyia usafi nyumbani kwao pamoja na nguo zao. Penda nitoe wito kwa viongozi na watu wengine pia ambao walishawahi kuishi Majengo au wanapenda kusaidia wazee, waweze kusaidia wazee waliopo Majengo ili tuweze kupata baraka za wazee. Na wito wangu ni pia pale unapoweza kujali, ukifanikiwa kupata moja, basi hata nusu au sifuri point kadhaa toa kwa wazee ili wazee waweze kutupa baraka na nchi yetu iweze kubarikiwa na tuweze kuongoza nchi ikiwa na amani.
Kwa ujio wa mgeni wetu huyu rasmi kuja kuwaona wazee, amekuja kuwaona na angalau kuwasetiri kwa kidogo alichonacho. Mimi nashukuru kwa kuikumbuka kata hii ya Majengo. Najua tangia mwanzo tulikoanza mpaka hapa tulikofikia. Tunaomba wana Majengo tumuombee afya njema, azidi kuendelea na kuiongoza ili jiji letu la Mbeya mjini. Hivyo mgeni rasmi, naomba utufikishie salamu hizo. Hii ni kwa niaba ya wazee wote, tunashukuru. Asante sana kwa kutuona. Asante.
Ndugu Tulia, mbunge wetu wa Mbeya mjini, tunashukuru hata wana CCM wote waliopo Majengo. Kitu cha kwanza tunachoshukuru, kwanza hatujawahi kupata diwani kama huyu tuliye naye sasa hivi. Tukiumwa anakuja kututembelea, tukifiwa anatuletea magari. Kwa hiyo sisi sio wakiwa. Sisi sio wakiwa kwa sababu diwani wetu, ndio maana tulisema tunataka mtoto aliyezaliwa katika kijiji chetu. Kwa sababu sisi sababu zetu zipo. Ukimchagua mtu aliyezaliwa nyumbani kwenu ni rahisi kusikiliza shida kama Tulia anavyotusikiliza. Tukimwambia tuna njaa anatuletea. Sasa tupate mtu wa aina gani? Tunasema asante, bado diwani wetu ataendelea tena, mbunge wetu ataendelea tena na tena. Kwa hiyo bado tunasema jamani, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Upendo ndio kitu cha kwanza. Mshukuru mtoto wa mwenzio anapokuangalia.